Kwa majina mimi ndio Nywele Sauce, bunge Prime Minister Kenya and abroad. Mimi ndio Raila the Father, the Son and the Holy Spirit Ruto, amen.
Sema amen.
Kwa hivyo maneno nitasema hapa, hii ndio ya ukweli na hii ndio direction ya Wakenya wote, kwa sababu mimi ndio Prime Minister. Mr. Speaker, nimesikia watu wanaongea hapa one term, two term, Mr. Speaker. Na mimi nashangaa nikiangalia mtu anaongea one term, nikimwangalia vizuri naona tu ni ule mtu tumekuwa tukikula naye tear gas, Mr. Speaker. Mtu kama Nuru Okanga, Mr. Speaker. Huyo ni mtu tumekula naye tear gas mpaka ndio kwa maana unaona ako hivyo, Mr. Speaker. Ni mtu kura yake haijawahi pitisha president, Mr. Speaker. Mimi kura yangu haijawahi pitisha president. Wako wengi hapa, Mr. Speaker. Tuko wengi sana hapa. Kura yetu haijawahi pitisha president. Sasa raundi, Mr. Speaker, mimi naona wako na nini sana, wako na hasira sana, wanasema Ruto one term. Kura yao haijawahi pitisha president, Mr. Speaker. Na ukitaka kujua Ruto wanaenda two term, angalia wenye wana support one term. Wenye wana support one term wote, wakina Orengo, hiyo group yote hawajawahi pitisha president, Mr. Speaker. Hawajawahi pitisha. Kwa hivyo hii ni two term na imeonekana wazi, Mr. Speaker. Na mimi nasikianga watu wanasema ati Orengo ni senior lawyer, Mr. Speaker. Huyo Orengo hajawahi kuwa senior lawyer kwa sababu hii Kenya kesi yenye Orengo amewin kubwa ni hii ya Raila ati arudie kura. Tena akakuja ka advise baba yetu ati we usiende tena kusimama. Hiyo ndio nini yenye Orengo amewahi win. Kesi yenye Orengo amewahi win. Mimi hapo ndio nashukuru kwa hiyo group yote. Nashukuru Babu Owino. Babu Owino at least ameingia kwa uloya juzi na asha win kesi moja. Si aliwinia Nuru Okanga hii kesi yake ya kuiba mtihani. Babu Owino amejaribu. Yes, Babu amesha winia Nuru Okanga kesi. Kwa hivyo hata mimi nikisikwa sasa najua niko na lawyer. Nani Babu Owino atasimamia. Lakini Orengo, mahali popote Orengo wako, hiyo ni losing team, Mr. Speaker. Orengo hajawahi win na hana hata mbegu ya kuwin. Ndio kwa maana sasa anapigana wanawake, Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi. Hii mambo ya nini wakina nani? Wakina anaitwa nani? Hapana.
Koti kubwa.
Huyu jamaa wa pesa huyu.
Koti kubwa.
Huyu Mbadi. Ati siasa hafai kupiga siasa. Mimi nataka kuambia wa jamaa wa Jacaranda ya kwamba siasa lazima apige siasa, kwa sababu kuna kitu inaitwa public participation, Mr. Speaker. Hiyo unaweza fanya through hizi nini za siasa, Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, huyo mtu lazima afanye siasa, na kwa hao watu wote wenye walichaguliwa, Mbadi amefanya kazi, Raymond Omollo amefanya kazi, Ali Hassan Joho amefanya kazi. Mwenye hajafanya kazi vizuri, Mr. Speaker, ni huyu tu nani huyu? Huyo Oparanya, Mr. Speaker. Huyo Oparanya ndio tuliweka aende sanye deni za Wakikuyu zenye Wakikuyu wamekuwa wakikopa, wanadanganya ati wamekufa within 2 days, na wako tu hapa jina ndio wamebadilisha, Mr. Speaker. Imemshinda kusanya, Mr. Speaker. Tena sasa anarudi anatuambia serikali ni mbaya, Mr. Speaker. Huyo Oparanya atolewe hapo. Gaucho achukue hiyo kiti, Mr. Speaker. Hizo pesa tunataka, Speaker. Hizo pesa tunataka.
Rudia hapo.
Kwa hivyo mimi nasema Oparanya atolewe kwa hiyo kiti.
Ingia Gaucho.
Gaucho achukue hiyo nafasi.
Kabisa.
Yes. Hiyo hii Kenya sasa hivi tunataka tu viti zote tunataka. Alafu hii ya Mama Lucy, hii ya Mama Lucy upewe moso wanao. Kama wewe ni mtu wa one term, unadungwa sindano ya ng'ombe. Unatupwa huko kwa watu wenye wamepata accident. Mimi naye, oh, Mr. Speaker, mimi naye nataka niwekwe hapo chini ya nani? Raymond Omollo. Mimi ndo napanga mapolisi wenye wanaenda maandamano. Wakati wa maandamano mimi ndo nachukua Wabukusu na Wajaluo napeleka Githurai 45 kuenda Nyeri. Wapolisi wa Kikuyu na wanyang'anya bunduki na wapea tu rungu, alafu nawapeleka Kisumu waende tu huko, Mr. Speaker. Kwa sababu Mr. Speaker, sisi tumefanya maandamano. Mr. Speaker, naongea inafaa unitege masikio kwa sababu hii ndio direction ya bunge. Kagure ndio mwanamke mzuri. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Sisi kama Wajaluo tumeenda maandamano mpaka nikirudi kwa nyumba TV inanuka tear gas, Mr. Speaker.
Kabisa.
Mr. Speaker, si mlikuwa mnaniendea, si mlikuwa mnaniendea. Mr. Speaker, si kama Wajaluo tumeenda maandamano mpaka TV yangu ilikuwa inanuka maandamano. Hii maandamano ya 2 days ati Njoki sijui Mwangi amekufa, hata wamepigwa risasi. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, danganya Wakikuyu ya kwamba Mwenye ameuliwa kwa maandamano ama mwenye ameumia analipwa. Wataenda maandamano wote. Yes. Wapigwe pigwe, wapigwe pigwe. Mimi sasa nafungua kampuni ya kutengeneza wheelchair. Kikuyu ukishavunjwa mguu kuja ununua wheelchair ya kwangu. Mimi niko na kazi. Mimi niko na kazi, Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Kudanganya Kikuyu ni ngumu kama kudanganya watu wa Mr. Speaker. Raila alijaribu kuwadanganya ati yo munipigie kura nitawapea 6,000 sita. Kikuyu akakataa 6,000 akaenda kwa affordable house. Sasa hii Ruto ni president mzuri sana, Mr. Speaker, kwa sababu affordable housing zinajengwa Nairobi na Wakalenjin wako Nairobi. Sisi Wajaluo na Waluhya sisi ndio tunajaa huku, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi nashukuru Ruto sana kwa hiyo kazi yenye anajenga hiyo ya affordable.
Baba wa taifa.
Sisi pia tuame kwa hizo nyumba za mabati hizi za kulisha nguruwe, Mr. Speaker. Hizi ni nyumba za nguruwe, Mr. Speaker. Nikimaliza dakika moja.
Mimi na Ken tumepewa nyumba bwana.
Watu wa Arsenal wana date 30th ni final, na hiyo tunaenda kuoja Poda Far.
Kesho.
Nimepigia Mama Agnes Kagure, nimepigia Mama Agnes Kagure, gari inakuja hapa. Watu wa Arsenali, wewe kazi ufanye tu ni kutafuta pesa yao kidogo ya kunywa chai kidogo tu, my friend, kidogo tu. Nani oya, kidogo tu.
Ken.
Nani oya, wacha nimalize. Nani Nani Kidero ya Suba, huyo mama ndiye anaenda kupita.
Huyo mama ataanguka. Huyo ni Samuel.
Nani oya, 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 oya.
Tupe Ken time aongee hao bwana. Ken ndio anaongea wewe.
Munipe tu time. Nani songa songa.
Unatusi Hebu ngoja ngoja wewe.
Nani oya, oya, nani Kidero ya Suba.
Wewe. Ken. Unatusi Kagure na unatusi wa Kikuyu.
Nani
Ya wacheni Ken aongee.
Wacha Ken aongee amalize.
nani
Huyu ni two term. Lazima umuheshimu.
Simunyamaze nani?
Ken.
Mimi Mr. Speaker, umejua mimi sina kitu ya kusangwenya. Mimi si kama hao wenye wananihekol. Songa Songa amefungua duka pale, duka hata haina unga moja.
Media.
Ni ya kusangwenya, Mr. Speaker. Nitaambia Kagure akuletee unga, Mr. Speaker. Kwa hivyo Kagure analeta gari hapa.
Bana kama isi wewe.
Ken.
Nani maua Bana Ken.
Dakika za Ken zimeisha bwana. Dakika zimeisha.
Simwambie nani?
Basi situpe Ken aongee wasonga, usaongea. Tuwache Ken aongee sisi tuongee bwana.
Yawa.
Si wewe ni mwanasiasa?
Simuone macho ya.
Mimi ni mwanasiasa.
Tuwache Ken aongee sisi pia tuongee bwana.
Wacha nimalize lao kuja unitusi. Mimi nasema hivi nikimaliza 30th, the 30th hii mwezi, hii wiki, watu wa Arsenal tunaenda final ya kucheza na PSG. Na this is the first time tunaenda kuwin hiyo kikombe, kwa sababu Raila alikufa na vitu zote za Raila kuwa na support zote zimewin. Migori Youth imepanda, Gor imechukua league, Arsenal imechukua vikombe zote. Mtupe security ya kubeba vikombe, kwa sababu watu wa Man U watatuvamia. Kwa hivyo mimi nasema Mama Agnes Kagure analeta gari hapa. Kazi yako tu ni kupanda gari safi na kuenda, tunaenda kuwatch finals kwa Raila Amolo Odinga. Mko ready? Mtaenda? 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 Kwa hivyo sisi tunaenda kwa finals ya Mama Agnes Kagure anatupeleka kwa Raila Amolo Odinga, na kila mtu uvae jezi, usivae hizi koti kubwa kubwa zenye zinafika hapa zenye nani Rigathi Gachagua alipea songa songa. Usivae hizo koti.
Asante sana. Mimi ni kijana wa Siaya County, Sigomere Ward, Ugunja constituency, naitwa Yesu Lawyer. Asante bunge la wananchi la Jacaranda. Mada ya kwanza ni mada ya Ambetsa Oparanya. Oparanya, kama ground ni mbaya, rudisha vitu huko, kaa kwako. Kama ground ijakubalika, wachana na hiyo maneno, kwa sababu vile unaona watu hapa, hawa watu ni one term, watu wa two term ni watu watatu, watu watatu ndio wako kwa two term.
Endelea. Proceed. Iko tuta.
Sasa kama umeambiwa wewe ni kiongozi na umeanza kelele, mimi nitakufukuza kwa hiyo kiti, nitakufukuza kwa hiyo kiti. Asante Mr. Speaker, kama Oparanya wewe bwana Umingo magara nini baada wewe Mr. Speaker, kama Oparanya ameona ground ni mbaya, Oparanya resign, ujoin team Linda Wananchi, tukutane Machakos, kwa sababu hata jana uliona KU watoto wote wanaimba one time mpaka wabunge wametoka mbio. Kenya imeharibika, Kenya imeporwa, Kenya inaenda.
Na sisi tuko kwa one term. Mr. Speaker, protect me. Umevaa viatu ya bibi yako na unanidunga. Asante. Asante. Naenda kwa mada ya ma-CS. Naenda kwa mada ya ma-CS. Mr. Speaker, umebeba mkono. Mr. Speaker, tulisema, nilikuwa nasikia watu wanasema hata Raila alitoa ma expert. Ati sasa Mbadi ni expert. Ati Opiyo Wandayi pia ni expert. Mimi nashangaa jameni. Ati oh, mpaka ule wa Mombasa ule mwenye anadansi hivi ni expert jo. Hao ndio wamepora Kenya hii na Ruto. Saa hii wamewacha kazi yao, kazi yao ni kutembea na mahelikopta kuenda Kisumu. Kesho wako hapa nyuma, kesho watakuwa hapa sijui Mathare, sijui Dandora. Na si wanaleta ati empowerment, wanaleta empowerment ya kupora. Kesho ukienda huko simu yako itapotea, usiende huko. Mr. Speaker, Hapa Dandora bwana, wapi wapi?
Wapi?
Mr. Speaker, mimi nasema ya kwamba hao wenye walitoka kwa ODM kufanya kazi na Ruto, Raila alichoka na hawa. Hawa ndio walikuwa wakora, walifanya Raila kukuwa president. Sasa ati saa hii Mbadi anataka kingpin ya Luo Nyanza. Na Mbadi hajui Kijaluo vizuri, hata nyinyi mnajua. Unaona? Mbadi anataka kingpin. Saa hii alikuwa huko Rarieda. Wameenda kwa matanga na amebeba kitabu, anaitwa Bishop Mbadi. Na karani ni ule mama wa Homa Bay. Ground ni mbaya, na mimi nashukuru watu wa Ahero. Jana walienda mazishi, wanasongea na watu wanasema ni one term, wanaongea na watu wanasema ni one term. Bwana, ground imechemuka mbaya. Na kama uko hapa unasema two term, wewe maybe umenona zaidi. Wewe ukisema two term ni sawa, kwa sababu tunaona mazao, tumbo iko hapa, hiyo ni sawa, lakini unaimba two term na hata kamba umefunga mpaka imekusurround mara mbili. Wachana na mambo ya two term, rudi kwa one term. Nikienda ya mwisho, mimi nasema ya kwamba mimi naomba hao watu wa ODM, watu wa ODM, walinda ground, walinda mchanga, muko na rally Kisumu. Raundi hii mulipe watu wetu vizuri, kwa sababu kuna watu watatoka hapa na wanaendaga kwa hizo rally na wanarudi bure, na Gladys na Mbadi ndio wanatoroka na pesa yao. Mimi nasema ya kwamba Ruto ameshatoa pesa na mwenye ametoka hapa, umake sure uko na 10,000 kwa mfuko, kwa sababu Ruto ametoa pesa. Hey! Ruto ametoa pesa. Asante.